Of Bumula Nation for finding it fit, necessary to elect me to be a member of parliament in the last general elections. You are my people. I'm driven by that which affects you. And as I promised you, and I have always promised you, I will never let you down regardless. Education is the key to the future. For tomorrow belongs to those who plan for it today. We are here because of the education of our children. We are here because we must prepare them to compete with the other people from other regions. In my manifesto to you, education is number one priority. We have done well. This constituency was perpetually number last. For all these years, almost 10 years, Bumula has been number last, number last, number last. When we came in, we put in interventions. One, lunch program. We appreciate that we are a rural constituency. Our population is from poor backgrounds. Our parents cannot manage even food for their children to go to school. We came in and we ran a program of lunch program for our class 8 kids the whole of last year. You saw the results. We improved. We are no longer number 9, but number 3 in the whole of Bungoma County. I want to thank you, parents, for appreciating and releasing and believing in the teachers that we have today. We have worked very well with the teachers. We have ensured that a teacher of Bumula today, his morale is high to take care of your kids. Most of the time, these children are with the teachers. They're hardly with parents. A teacher must be in the right frame of mind to ensure that they are going to take good, good care of our students, our children. Thank you, teachers. I also want to appreciate teachers because they supported me. Without them, I will not be the MP today. I want to thank you and thank you so much. Please continue taking care of our children. We are going to do as much as we can to ensure that you have an atmosphere that is fit so that our children can pass our examinations and so that we can compete with other regions. Central, Rift Valley, Coast, we are in the competition and we are moving. And I am your soldier number one. I will not let you down. Gathered here today, we have different sectors of our friends. We have village admins from the county government. We have my grassroots soldiers, village elders, Bakasa, enywe mutosia. We have the provincial administration, the DCC, with whom we work very well. All of us must come together so that our education system is improved. When I came in, there was this term that was quite synonymous with the development in Bumula: renovations. Renovations. A class of 1971, you are renovating it. You are risking the lives of our children. When we came in, we decided we are going to build new schools. We are going to build new classrooms for our children. And that we have done and we continue to do. We came up with flagship projects in every ward. We're putting up a story building in our schools. In Kabula, we are doing Remwa. In South Bukusu, we are putting up a story building at Lumboka. In Bumula, we are doing at Helela Primary. In Khasoko, we are doing at Namanze. In Kimaeti, we are putting up a modern administration block, 24 million at Kimaeti Boys High School. In Siboti, we are doing Miluki Girls, a modern administration, 24 million. And in West Bukusu, we are doing at Machwele Primary School.
We continue to ensure that we have the proper infrastructure, and we are going to do all that we can to ensure that we put up modern classrooms for our children. The issue of toilets has been a menace in Bumula constituency. Year in, year out, toilets. Year in, year out, toilets. Put up modern exhaustible toilets that will last forever. The toilets we are putting up in schools will never need any renovation. They will last forever. When they are filled up, we come and get it out and we get going. All this is so that the children of Bumula can access proper education in a manner that qualifies a healthy environment. Today we are launching a bursary, constituency CDF bursary of 52 million for Bumula constituency. On the sidelines, I have partnered, and this I did even before I became member of parliament. I have partnered with Bumula professionals, and I have been sponsoring students even before I was a member of parliament. Now, this year, last year we took in 118 students. Today, I'm here to present my contribution of 590,000 to the professional group so that they can pay for the children of Bumula to stay in school. Every student, 5,000, that is 590,000 I pay every year. We have endeavored to run a transparent system of governance. We have tried to ensure that every single coin that belongs to the children of Bumula must go to the children of Bumula. And that is why we are here today. Some people were saying, "Why are you using a lot of money to do the launch?" This is not public money. I have endeavored because you are my people. I love you. When I call you, I said you must eat. Mwalile namwe ta? And you must sit. Wamboka kasima bindu bitakatifu. Nomwikhala muri mwabone muriena bandu bange. Sasa kwa wale walikuwa wanasema, "Oh, sijui pesa inatumika wapi," hii ni kujipanga ya mbunge wenyu Wanami Wamboka. My people, we have put in interventions for young schools that are starting, that we seek to register. One, Remwa Secondary School. Two, Nangata Secondary School. Three, Sirende Secondary School and Nandika Secondary Schools. We have endeavored to give them almost every child bursary so that we can boost these young schools so that they can come up and compete with other schools. We have also looked at so many other factors. In our vetting process, we have picked on children who are needy. And I dare challenge anyone who wants to speak for the sake of politics. I have all those forms here. I'm going to give teachers checks here, plus the names of beneficiaries here. If you feel there is any one person who does not qualify, I challenge you, bring it here now. We address it. We run a transparent system. Ile wakati ya porojo kwa mambo ya Bumula ilikwisha. Ile mambo ya wizi wa mali ya umma ilikwisha. As we speak here today, I have serious challenges in some schools. Money was used to put up schools, structures. You go to a school. In mind, I have Netima Primary School. I go to a school, has consumed almost 10 million. You look at the school is falling. Some of them we have already handed over to EACC and DCI to come in and investigate loss of public funds. In such instances, when I go there, I put up A new block of classes for these schools. We did it. When I went to Netima and students had nowhere to learn from, I have put up a modern block of 3 classrooms in Netima Primary in a record 1 month. That is what we seek to do. Every other development we touch on. Na walimu ambao wamefanya vyema sana. In our line of duty, we continue appreciating them. We are reaching them out. Whenever you do well, we come and crown you. The Khasokos of this world, the Kabulas of this world. There is a young school called Napara, Madam Agneta, doing a fantastic job. And all the other teachers who are doing well, we want to crown you, including this school, St. Magdalene. You posted very good results, and we are there to motivate you and to encourage you. Last year, we had one of the most fantastic education days here in Bumula. It had never been there. So that we reflect, we use our side mirrors to look back, where did the rain start beating us? And it was fantastic. We had resolutions out of which we now plan for the future. This year, our team, Able team, is planning for another education day. We continue working together to ensure that Bumula gets better and advances into the next level. Today, this year, we launched a scholarship program that we started with 20 students to our national schools and extra county schools, where we pay full fees for our young, bright students who come from poor backgrounds and who cannot manage their fees. My people, through our collaboration with the national government, we have sponsored this year 200 students for short courses in Kenya Industrial Training Institute. Full fees is 32,000. We went and negotiated with government. They paid for us 16,000. CDF paid 16,000. Those students are almost coming out. Some of them had dropped out. Some of them had lost hope. Some of them had no future. We seek to give future to such people from our constituency. In a number of days, we are going to attend their graduation and we are going to send them to the job market. We are going as an office. We have already started negotiating with the industries so that they can be able to absorb all the 200 students that we took to Nakuru. Our boda boda industry has continued to face challenges. Most of these young people, after school, they sell land, they get a motorbike. They don't go for any training. Most of them are dying on our roads because of lack of training. This year, we have sponsored already in school 120 boda bodas, not only to learn how to ride motorbicycles, but to learn how to drive vehicles. I want to have my drivers kutoka kwa ile group ya boda boda. We are going to recruit more, another 120, so that we can continue be building on that. And I want to ask my brothers who are here, the MCAs and other leaders, mimi nataka tu contract ya kumpatia drivers because sasa niko nao wengi kutoka kwa hawa ndugu zangu wa bodaboda. Madam DCC, nataka nianze na wewe. Nitakupatia yule ndaona atakuwa chonjo kabisa kuendesha mambo yako ya operation hapa Bumula. Wanafunzi, wale players wote wa education sector, tushikane, tuhakikishe kwamba mambo yetu inaenda mbele. Nilipoingia uongozini mimi, wale viongozi ambao mlikuwa mmekuwa nao, kila mnapochagua kiongozi, yeye anafika huko anasema mimi naingia serikali, na akisema hivyo ameshika tumbo.
Nasema mimi nashikia, mimi naingia serikali. Ndugu zanguni, serikali ni hiyo tumbo yake anapeleka huko kwenda kuweka pesa. Mimi nimeingia bunge nikijua kwamba watu wa Bumula sio wajinga. Walinipigia kura kwa chama cha DAP, na hiyo chama yakiwa kwa Azimio, sisi sasa tunaitwa minority kwa bunge. Sisi tukiwa arm ya government, as an arm of government, we are part of Kenyan government. Our work is to legislate, represent and oversight. Kazi yetu ni kuchunga nyinyi, na ndio maana mnaona wakati serikali inakuja na policies za kunyanyasa watu wangu, Wamboka anasema tawe, and I will continue to do so. I will continue to do so. The first thing mnakumbuka Mheshimiwa Ruto alilete finance bill, ushuru kutoka chini kwenda juu, inaumiza watu wetu. Nikakuja nikawauliza, nikasema watu wangu, nifanye nini? Mkasema pinga. Nilipinga, sikupinga. Serikali imeendelea kuleta miswada mingi ya kuumiza watu, mara CBC, mwalimu haelewi, mzazi haelewi, serikali haielewi, mwanafunzi ataelewa CBC namna gani? Na sisi tukiwa wabunge tunaendelea kuambia ministry kwamba isicheze na maisha ya watoto wa Kenya. Kama bado tunaumia na CBC, wameleta kitu inaitwa eCitizen. eCitizen inamaanisha ati wewe unapeleka pesa yako unaweka kwa mtandao, inaenda Nairobi ndio irudi. Mwalimu anataka anunue sukuma watoto wakule, utaweka pesa kwa mtandao namna gani? Sisi watu wetu, most of them we are rural constituency. Only 13% of people of Bumula wako na access ya internet. Sasa hao wengine wamebaki 87% watafanya namna gani? Na ndio tunaambia serikali, rethink about your e-Citizen story because we know what it means. Wazazi Kenya wako karibu milioni 10. Mzazi kwa term moja analipa fees kama mara tatu, mara nne. Those are 40 million transactions. Every transaction kwenda 50, kurudi 50, 100 shillings. Ndugu zangu, that is 4 billion every term. We want to urge the government to stop making money from the poor. Sasa bili ingine inakuja iko jikoni, wanasema farm produce, ati wewe ukiweka mazao yako 5% ya hiyo mazao yako una serikali. Na wakati hiyo vitu inapita bunge, sisi tunakataa. Ndugu zetu wa Kikuyu wanaambiwa piga tu voting machines, piga tu, piga tu. Wengine juzi wakati walikwenda kuimplement hiyo, ndugu zetu wa Kikuyu wamevuna avocado, watu wa KRA wakaingia, ati wanataka 5%. Walifukuzwa, walifukuzwa vibaya sana. Na hapa hata hawatafika hapa, mimi nitakuwa nimemalizana nao. Madam DC, KRA kuja hapa kusumbua watu wangu, hatutakubali. Sasa iko ingine nakuja, ati ukiwa na mifugo ati unalipia. Sasa saa hii wanasema maziwa ushuru inaenda juu, mkate unaenda juu. Watu wa Bumula, je, huo ni ungwana? Mnataka mbunge wenyu apinge ama asipinge? Haya, mimi mkiniambia hivyo nitaendelea hivyo. Nikiendelea kumaliza, serikali hii ilikuja uongozi ikituambia inaenda kufanya maisha yetu yawe afadhali kuliko vile iko. Watu wa Bungoma huko nyuma tulikuwa vizuri sana. Tulikuwa na Kitinda hapa Bungoma, tulikuwa na Malakisi Ginnery hapa, Mastermind ilikuwa hapa, BAT ilikuwa hapa, hapa tulikuwa na Nzoia, hapa tulikuwa na Pan Paper. Bungoma ilikuwa kaunti tajiri, na ndio maana tuliweza kupigana na Moi hiyo miaka, kwa sababu tulikuwa tunajiweza. Serikali hii ilipigiwa kura kwa sababu ilisema inaenda kutengeneza Nzoia. Ukipita Pan Paper iliuzwa, ukenda nokhulilila munda bandu banasema manyire khuparanga khuriena tawe, kwa sababu tunaendelea kuwa poor, poor, poor. Hao watoto tunazaa tutawachia nini? Na ndio maana walipokaa wakasema wanauza Nzoia, wakaenda wakafanya porojo. Hiyo Nzoia ilikuwa imeuzwa kitambo.
Walikuwa wamepangana kitambo kuuza Nzoia. Mimi nikasema mimi ni mbunge wa Bumula, lakini Nzoia tawe. Nikasema vile naongea hivi, watu wakasema oh, wameitwa Nairobi mkutano. Mimi nikasema Mheshimiwa Rais, State House iendi, tukutane kwa ground, tukutane Nzoia. Andu bapara Wamboka omri khwerecha nako bandu befwe bifuba nende omuruki wesibala eliene linakosa khumubola ndi Nzoia ino sotilakho tawe nakosa. Kutoka hapo nyinyi ni watu wangu, embo kipira machinjoni neyole engo nekhuluma nendi mubandu base omundu ndoma sabungali sakali kario. Hiyo maneno imeniandama sana, wamenitishia sana kwa mambo mingi. Sema oh, Wamboka will deal with you. Oh, Wamboka, sema sawa, kama ni kwa sababu ya watu wangu, mimi sitakosa kukosoa serikali. Na mimi situkani mtu. Kwa siasa yangu mimi sijawahi kutukana mtu. Rais Ruto ni rafiki yangu, nimetembea na yeye sana. I wish him well, but I must protect the interests of my people. Na mimi kama kuna mtu anafikiria atatisha mimi niwache, ndio nitakuwa mbaya zaidi. Watu wangu, niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Sasa wameenda wamechukua wale wapinzani wangu. Wetangula alinisaidia sana kuhakikisha kwamba tumeweka pesa, na governor wetu wa Bungoma, Governor Lusaka, walinisaidia kuhakikisha tumeweka pesa hapo kwa Energy Center. Na tuko na contractor, tuko na katashwishi kidogo kwa maneno ya title, na mimi na huyo MCA tunatatua. Nataka tukuje tuilaunch, watu wa hapo wote, hiyo REREC itapatia nyinyi stima. That was the condition kwa kuweka hapo hiyo project. Mimi nikiingia uongozi, Kibabii Diploma ilikuwa karibu inakufa. Saa hii tumeipatia nguvu kabisa, sasa imeinuka. Na nimewaambia wakiandika watu, wanaandika pia watu, wakichanganya, lakini pia Bumula tunafanya nini? Tunaingia hapo. Nne, hapa tulikuwa na KMTC. Bumula peke yake ndio institution haikuwa na KMTC. Before nifike KMTC, wacha niwaambie sheria inasema kila county inakuwa na energy center moja. Wabunge wamekuwa huko, wengine miaka tamu 3, wengine 4, wengine 5. Hakuna mtu alikuwa na akili ya kujua energy center iko. Wamboka aliingia miezi 3 peke yake. Nimevuruta energy center nitakane kwa ina serve Bungoma yote. Watu wa Tongaren watachikatu hejengana kama wakarerek renewable energy nikaleta hapo. Nono unda hura drine basi anga wahe oleka samata. KMTC ilikuwa kizungumkuti. Kwemeshinda kabisa dunia hii. Nilienda nikatafutia pesa. Na hapo pia nashukuru Speaker Wetangula, nashukuru Governor Lusaka. Mgala muue haki fanya nini? Mpe. Wamenisaidia kuleta hiyo pesa hapo, tukaweka contractor. Sasa contractor ako kwa site hapo. Sisi pia kama CDF tumeongeza pesa ya extra classes kuhakikisha kwamba KMTC naangalia mwezi wa 9, badala ya watoto kwenda mbali wakisema accommodation nini, nataka watoto wenyu watoka hapo wakienda Bumula KMTC wakirudi nyumbani. Bandu befu kama nako maendeleo na mata. Watu wa Bumula nyinyi ni wabaraka. Mulinipigia kura, nikaenda bunge, nikajitetea. Nolino mwana omukesi omumwatanga mubasia na kepanga. Mimi peke yake ndio first term MP ambaye ni chairman wa a very powerful committee inaitwa PIC. Pigia mimi makofi. Mimi na audit institutions zote. Na nataka kuwaomba wale heads of those institutions, be prudent in the way you handle resources. Because if you don't, they will put you in trouble. Na sasa hata walimu wa high schools, sasa mumeanza kuwa audited. Please take care. Nono chairman omalizi wa PIC. Solution inapelekwa pahali iko shida. Maneno ya pombe inaua watu wa Kikuyu huko juu Central. Sisi pombe yetu hapa Busaa Hakuna maneno na mtu. Sasa unajua huyu DCC pia ni dada yangu. Sasa DCC, saa zingine officers wako, iko mmoja sitaki kutaja, officers wako wanaenda wakichukua pesa 20,000, 10,000 kwa hao watu. Si mnamjua? Si mnajua huyo officer? Anaitwa nani? Anaitwa nani? DCC, umesikia? Yeye ni rafiki yangu, ambia yeye mimi sitaki vita na yeye. Sisi hapa tuko na shida ya insecurity hapa Mateka, wapi wapi, insecurity iko mingi sana. Kama hawezi deal na hiyo maneno ya kukimbizana na pombe busaa, surely busaa na yero mundu kuno. Mimi am a team player, lakini wakati watu wangu wanaguzwa wakiendelea, mimi DCC nakuomba tu tufanye kazi pamoja. Dada yangu. Hapo wacha Rigathi apeleke hiyo vitu yake ya share, apeleke Central na hiyo maneno ya pombe. Sisi hatuna shida, si ndio? Hiyo inawalamba huko, wafanye mambo yao huko. Sisi hapa tuko na shida zetu ambazo ziko unique kwa watu wetu wa hapa.